Siasa.
Msemo wa kawaida kabisa ukisema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, na imeshuhudiwa katika baadhi ya, kama ulivyosikia hapo Exaudi pamoja na Lupokela na Kisa Daniel, ni kwamba bwana muungano wa vyama pinzani katika baadhi ya maeneo duniani ni kama umesaidia kutikisa vyama tawala, miungano mingine mpaka imeng'oa vyama tawala. Sawa sawa. Sasa swali kubwa katika ngenga hapa ni kuhusiana na vyama pinzani vilivyoko Tanzania. Endapo kama havitaungana, vikiungana ama visipoungana, je, ndio kwamba CCM ina tiketi ya moja kwa moja, yeah? Ama itakuwa vipi? Umeshai kutokea muungano hapa kama ambavyo unafahamu, ukawa ukatikiswa. Hey, ilikuwa balaa, ulikuwa unaitwa Umoja wa Kudai Katiba Wananchi. Enzi hizo ACT haijaanzishwa, chama kipya kipya hicho, lakini sasa hivi kikiwa kimeenea kweli kweli. Sasa bana, tukiwa na Dorothy Semu ambaye ni kiongozi wa ACT, tunakwenda kuulizana hapa. Ngenga zinazopigwa mtaani ni kwamba hivi hawa wapinzani vyama takriban 19 wanagawana gawana kura. Mzee wa ubwabwa Chauma na kura zake, ukija kule Kafu anachukua kura zao na kadhalika. Wasipokaa pamoja akasema sasa jamani, sisi tuna fight na CCM, wasipokaa pamoja itakuwa vipi? Yatakuwa ni yale yale, tutakuwa tunamsikia mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi akitamka majina fulani fulani, yani majina ya urais yakianza kutajwa hadi unakesha. Karibu sana, ndizo ngenga za siasa na mwenyeji wako ni yule yule Samson Charles.
Ngenga za siasa.
Okay, asante. Mimi naitwa Dorothy Semu, ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo.
Okay.
Kuhusu vyama vya siasa kuungana, tumeona hata South Africa kabla hawajafanya uchaguzi mkuu kulikuwa kuna mazungumzo kati ya vyama, wakaunda kama makubaliano fulani ya vyama kufanya kazi pamoja ambavyo vilikuwa vinaongozwa na DA, lakini tumeona MK ilivyokuja na kura ambazo zimetapakaa.
Ndio.
Lakini tuna mfano wa hapa tulipopata umoja wa Ukawa, umoja wa Katiba ya Wananchi, walivyoweza kushirikiana kwa mara ya kwanza Tanzania, mgombea urais wa upinzani alipata 44% ya kura, na tuliona vya upinzani tukawa na wapinzani zaidi ya wapinzani 100 bungeni.
Katiba ya wananchi. Naam. Naam.
Lakini pia tunaopitia takwimu za uchaguzi tumeshaona kuna majimbo mengi, takriban majimbo 40 kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 na 2020, ambapo ukijumlisha kura za wapinzani ni nyingi kuliko kura za Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Hii inatuonyesha umuhimu wa vyama kufanya kazi pamoja, kuhakikisha kwamba wanaungana kuunganisha nguvu na kukishinda Chama cha Mapinduzi.
Sawa. Tukizungumza kwa sasa hivi mwenyekiti, je, kuna endapo upinzani hautaungana, kwa mtazamo wako itakuwa sio rahisi kukiondoa chama tawala madarakani CCM?
Upinzani wasipoungana, hiyo kazi itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tunaenda tukigawa kura,
Okay.
na hapo hapo katikati yetu ndipo anapopita Chama cha Mapinduzi. Ni lazima iwe nguvu ya pamoja ya kuhakikisha kwamba tunainyima CCM kwa wingi wa kura, kwa wingi wa viti, ndipo tutaweza kuing'oa, na hiyo inaweza kana tu pale ambapo vyama vya siasa tutafanya kazi pamoja. Na katika hilo pia sheria yetu ya vyama vya siasa imeweka sasa hivi sheria ngumu sana ya kufanya kazi vyama vifanye kazi pamoja. Inasema kwamba iwapo vyama vinataka kufanya kazi pamoja, ni lazima vikapewe ruhusa na mikutano mikuu ya vyama. Ni lazima vyama viwe na makubaliano ya jinsi ambavyo vitagawana viti na jinsi ambavyo vitagawana ruzuku. Sasa mnapokuwa kwenye uchaguzi wa vyama vya siasa, mnaweza mkawa mna malengo ya pamoja, mmeongea kwamba mtakafanya kazi pamoja, lakini ule ushirikiano na jimbo lipi mnaachiana, mara nyingi vinaenda vikionekana zaidi mnapokaribia chaguzi zenyewe. Sasa kama mtafanya haya mashirikiano kabla na kugawana viti na kugawana fedha, nina hakika kwa nature ya siasa ilivyo, sio rahisi kwa vyama kufikia makubaliano kwenye mazingira kama hayo. Kwa hiyo itapelekea hata yale makubaliano kutokuwepo kabisa. Mkianza kujadili viti, mkianza kujadili fedha, mtaishia kujadili mambo ambayo sio muhimu kwa uchaguzi ulioko mbele yenu.
Kwa sababu tunapoendea kwenye uchaguzi ndio tunaona mgombea gani ana nguvu, nani anaonekana kumshinda mwenzake. Mnaendelea kujadiliana na kuachiana vipi jinsi uchaguzi unavyoendelea na jinsi mnavyoona nguvu za wagombea wenu. Na baada ya uchaguzi kupata matokeo, ndio mnakuwa na mazingira mazuri zaidi ya kujadili mgawanyo wa viti, mgawanyo wa madaraka na mgawanyo wa fedha. Kwa hiyo sheria hii ilivyowekwa inavinyima chama fursa ya kufanya kazi kwa ushirika, inavipa vyama mwelekeo wa kuanza kugombania vitu ambavyo hawajavipata kabla ya kupata matokeo mazuri ya mashirikiano.
Naam, na unadhani kuna yeyote yule ambaye atajitokeza kupigania hii sheria iondolewe? Tunaona kuna sheria nyingine zimepiganiwa huko nyuma na kadhalika, tume inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi sasa hivi, sheria nyingine za siasa. Hii hatujasikia mwenyekiti ikigusiwa, au vyama vitaki kuungana?
Tumejaribu kuongea. Unajua sasa tulikuwa tunaongea kuhusu sheria nyingi. Kwa kuna sheria ya vyama vya siasa, kwa kuna sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, kulikuwa kuna sheria ya mabadiliko tutaka pia kuhusu sheria ya serikali za mitaa, sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo tumepigania mambo mengi. Na kwa hili hakuna kilichobadilika. Kwa hiyo mazingira ya vyama vya siasa Tanzania kufanya mashirikiano yamewekwa magumu, lakini kama wanasiasa siku zote tunaweza tukafanya kazi kwa akili zaidi, kwa sababu uchaguzi ni uchaguzi. Mnaweza wenyewe mkaamua kuachiana bila hayo makubaliano au mengineo, lakini mnajua mnachokifanya. Kazi yetu sisi ni kufanya kazi kwa akili na kutafuta namna gani ambavyo tutafanya kazi kwa pamoja ili kuweza kukiondoa chama cha CCM madarakani.
Sawa. Mwenyekiti, pale mwanzo umeniambia sio rahisi kuitoa CCM madarakani kama vyama havitaungana. Kwa mfano kule India Narendra Modi ametetemeshwa na vyama vya siasa, sasa hivi anaomba kuungana, na pale na South Africa ANC imetetemeshwa na vyama vya siasa vikiwemo vya EFF, chama cha MK cha aliyekuwa pale kiongozi wao pale pale ANC Jacob Zuma. Kwanza nataka uniambie, je, kama hii sheria pia isingekuwepo, unadhani vyama vya siasa Tanzania vipo tayari kuungana?
Vyama vya siasa Tanzania ambavyo ni makini na vyenye malengo ya dhati ya kutaka kuchukua madaraka viko tayari kuungana, kwa sababu vyama vya siasa vimeshaonesha hiyo nia vilipofanya kazi pamoja mwaka 2015. Kwa hiyo vinafahamu, vinatambua umuhimu wa kufanya kazi pamoja ili kuweza kushinda.
Wakati wa kuungana wakati wa kuungana 2015 tunakumbuka kuna malejendari wa siasa walijitoa. Ibrahim Lipumba aliishia njiani akasema kwamba hajaelewa umoja wa katiba wa wananchi. Dr. Willibrod Slaa na yeye akafuatia akakaa kando. Figisu zikawa ni nyingi sana. Ndio maana nimekuuliza, hivi vyama vipo tayari kuungana?
Vipo tayari kuungana, lakini mimi natumia kufanya kazi pamoja, kwa sababu pia sheria haileti ile maana ya vyama kuungana. Mnapoungana vyama vinafutika kabisa, mnaanzisha chama kingine kipya. Vipo tayari kufanya kazi pamoja, lakini katika huko kuwa tayari kufanya kazi pamoja ni lazima mnaweza mkafika mahali mkashindwa kukubaliana au mkatofautiana kabisa, na wengine wakaona kwamba kinachofanyika labda hakileti maslahi kwao. Lakini bado narudi kwamba matokeo ya Ukawa yametuonyesha kwamba vyama vikiamua kufanya kazi pamoja vitapata nguvu na vitaweza kuing'oa serikali ya CCM.
Ukijaribu kutazama vyama vilivyopo takribani 19, unadhani unaweza ukanitajia vyama gani ambavyo vinaweza vikaungana na ACT kuweka mambo sawa ya kuking'oa chama cha CCM madarakani?
Sisi tunatumia msemo kwamba tupo tayari kufanya kazi na vyama vyote makini. Tunapigia mstari makini.
Ngenga za siasa.
Sasa bana, kesho nitakuja kuambia exclusive moja. ACT wamenifahamisha ya kwamba wameshaanza taratibu za kujaribu kuungana na vyama makini. Unafahamu maana ya chama makini wewe? Tafsiri ya chama makini hapo ACT hivi ni ipi? Makini au chama chenye ushawishi? Mbona kama mimi mwenyewe amenichanganya. Amesema wako tayari kufanya maungano na chama makini. Vyama makini ni vipi? Hashim Rungwe, Chauma, au Kafu au TLP, NCCR ama kipi hasa Kesho tutafahamu, na kwa taarifa yako amenitonya tu kwamba tayari wameshaanza kuangazia namna ya kuungana mpaka 2025. ACT wamesema wapo tayari.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Kuna chama kinaitwa Demokrasia Makini. Tunaanza na hicho kwa chenyewe tu, utambulisho wake tu ni chama makini. Haya bana, hizo ni ngenga za siasa yaliyojiri 2024 kuhusu vyama vya siasa kuungana. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo akizipiga hapo, na umesikia kweli kweli. Maoni yako pia endelea kutuandikia kama kuna jambo umejifunza unatamani nawe kuchangia kwenye hilo. Unaonaje vyama vya siasa vikiungana kwa kuangalia uchaguzi huu uliopita wa serikali za mitaa, vipi huko tuendako? Waungane au kila mtu atafute mchongo wake? Tuandikie kupitia pia ukurasa wetu wa YouTube na mambo yatakuwa mazuri kweli kweli bana, si ndio?
Hapa tulipo tuna vyama 13 vimeungana.
Vile waga vinaungana kupongeza tu.
Sasa vile kwa mfano baada tu wakati wa matokeo yanatoka
Vile wao vinaungana kupongeza au kukubali jambo
au kukataa.
Mmekataa. Vile vinaungana kukubali.
Vilipigaga maandamano ya Chadema.
Vilipinga maandamano.
Vilisema vinapinga.
Na wenyewe vinaungana pia kupinga maandamano, wa vinaungana pia kusawazisha mambo. Nimetumia sentence
Sasa wakati matokeo ya serikali za mitaa yanatangazwa, hayajamaliza yale matokeo,
Ilikuwa bado hata waziri hajasema matokeo yakoje. Wao wakasema tushakubali matokeo.
wao wakasema tumekubali
Kwanza yapi? Jamani, vyama 13 vyaungana.
yalikuwa matokeo ya UEFA. Na wakati sasa wao wana
Ile ndio demokrasia inayotakiwa. Yaani ukishaona tu dalili kwamba sishindi hapa, nakubali mapema.
kwa sababu wakati wako pale pia wao kwenye chama chao walipata mgombea mmoja mmoja, wakamwambia bwana, hii si inatutosha sana.
Asubuhi kwenye Morning Express hapa tulimsikiliza naibu katibu mkuu wa CCK, anasema walikuwa wanagombea 200 na kitu, 200 kama na 60 sijui na 50 ile nasahau, lakini 200 na walikosa hata kiti kimoja, lakini anasema hiyo ndio maana halisi ya uchaguzi. Nikamwambia sasa ulikuwa unafanya nini sasa? Hujioni kwamba wewe hutoshi tena kuwa katibu wa iko chama, kwa sababu chama vitu 200 hapo hujapata mtu na unasema huu ndio uchaguzi.
Hapana, hapana, yani sisi chama kimoja bwana kimenipigia simu chama.
Hapo akasemaje? Nilipenda sana sentence yake moja, katibu huyu wa ni CCK nadhani yeye, akasema wao hawafanyi siasa kama kudai uhuru, wenyewe wanafanya siasa tu za kawaida. Anasema kuna vyama vinafanya siasa vinadai uhuru fulani ambao ulishapatikana yani. Haya, dakika 29 baada ya saa 1 kamili za asubuhi tutakuja kuzungumza mambo mengi sana ambayo pia yametokea jana na tutakuja kuyazungumza hapa. Hakikisha kwamba upo na sisi muda wote na endelea kutuandikia pia maoni yako kupitia 0683802966. Pamoja sana 101.4 tunaendelea sawa sawa na habari kemkem mwanzo mwisho. Paul Madachi kutokea Katesh Manyara ametuandikia ujumbe wake, lakini pia kama kweli sheria ni msumeno kukata pande zote, wale askari wanaosababisha vifo vya wananchi waadhibiwe, iwe fundisho kwa wengine. By Emmanuel Dilanda kutoka Singida pia ametuandikia ujumbe wake huo. Lakini pia mwingine aliyetuandikia na